Naam, habari gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asili kupitia chaneli ya Dr. Mtitu hapa YouTube, napatikana kwa jina la Dr. Mtitu, lakini kule Instagram, TikTok pamoja na Facebook kote natumia jina la Dr. Mtitu. Mtandao wote wewe search Dr. Mtitu basi utanipata na utaweza kuyaona masomo yangu ambayo nayaposti kupitia kurasa hizo. Basi mimi ni Dr. Mtitu, unaweza ukanipigia simu ama ukanitafuta WhatsApp kwa namba ifuatayo 0768 84 34 15. Namba hii unaipata WhatsApp, lakini pia namba hii unaweza ukanipigia kawaida na nikapatikana na ukafanikiwa kuwasiliana na mimi. Leo nimekuletea dawa hii inaitwa dakika 60. Wewe ambaye hisia zimekata, wewe ambaye huna kabisa hisia za mapenzi, wewe ambaye ukienda kwenye mechi yako basi dakika hazifiki 90, au kama unaenda kwenye mechi yako basi unaishia dakika 2 ama dakika 5 ama dakika 10. Basi leo nimekuletea dakika 60. Hii ni dawa nzuri sana kwa sisi wa baba, hii ni dawa nzuri sana kwa sisi wanaume. Wewe mwanaume unahitaji kuimarisha afya yako, afya yako ya mfumo wa mwanaume, basi tumia dakika 60. Dawa hii ni mchanganyiko wa dawa nyingi sana ambazo zina faida kubwa sana mwilini mwako. Dawa hii sio booster, kwa hiyo unabidi uamini dawa hii sio booster, unabidi uelewe dawa hii si booster. Dawa hii ni kwa ajili ya kwenda kutibu wewe ambaye ikisimama ile chombo yako basi inakuwa haijakakamaa vizuri. Wewe ambaye ikisimama ile chombo yako basi inakuwa kama haiko standard, basi utatumia dawa hii ya dakika 60. Dakika 60 itakusaidia sana wewe ambaye una matatizo ya kutoka na manii ambayo ni ndogo, manii ambayo ni chache. Kwa hiyo ukitumia hii basi hata uzalishaji wa manii utaongezeka mara mbili zaidi ya ile ya mara ya kwanza. Lakini pia dakika 60 itakusaidia wewe ambaye hisia zako zimekata kabisa kama nilivyokuelezea hapo awali. Wewe ambaye hisia unaona kabisa zimepotea, kila unapojaribu lakini unashindwa kuendelea na tendo, basi dakika 60 itakusaidia sana. Dakika 60 hii sisi huwa tunaita heshima ya ndoa kwa sababu inakuongezea heshima kwenye ndoa yako. Lakini pia dawa hii inakwenda kusafisha mirija yako ambayo imeziba kutokana na vyakula vyetu tunavyokula, kulingana na lifestyle yetu ambayo tuko nayo, hususani wa Afrika ama wa Tanzania. Unakuta tupangilie milo vizuri, kwa hiyo mafuta yanakwenda kujazana kwenye baadhi ya mirija, mafuta, damu inashindwa kuflow vizuri kuja kwenye uume, basi dawa hii itakwenda kusaidia kusafisha mirija yako ya uzazi ama mirija yako ya kwenye uume. Lakini pia dawa hii itakwenda kuondoa uchovu mwilini. Utakapotumia dawa hii itakwenda kuondoa uchovu mwilini. Kama nilivyosema, kuna mchanganyiko wa dawa nyingi sana zimechanganywa. Endapo utatumia vizuri, basi itakwenda kuondoa uchovu mwilini. Lakini pia dakika 60 itakwenda kuongeza nguvu zako za kiume kama nilivyosema, lakini pia itakwenda kuongeza hamu ya tendo. Dawa hii itakusaidia kuongeza hamu ya tendo. Dakika 60 inapatikana ofisini kwetu Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye upo nje ya Tanzania utajipatia dawa hii, na wewe ambaye upo nje kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam utajipatia dawa hii. Ni nzuri sana na inatibu nguvu za kiume, sio tu kwenda kubusti, hapana, itakusaidia kwenye mambo mbalimbali. Endapo tu umetumia kwa mara ya kwanza utaona utofauti mkubwa sana. Usitumie dawa za kupaka, si nzuri sana. Tumia dawa za kunywa ambazo ni tiba, ambazo zimechanganywa na mimea yetu asilia, kama vile tangawizi, kitunguu swaumu, karafuu, mlonge, dawa ambayo imechanganywa na miegea. Dawa nyingi zimechanganywa kwenye dakika 60 na zinakwenda kukusaidia wewe ambaye uko na shida ya nguvu za kiume, basi itakwenda kukusaidia unakuja kuwa vizuri kabisa kama ulivyokuwa hapo awali. Na nguvu za kiume zinapotea kulingana na lifestyle yetu, lakini pia baadhi ya vyakula na ziko sababu mbalimbali nilishawahi kuelezea hapo awali. Basi leo unajipatia dawa hii ya dakika 60 na unakuwa sawa kabisa ndugu yangu. Shukrani sana kwa wote ambao mnanifuatilia. Mimi ni Dr. Mtitu, endelea kunifuatilia katika peji zangu. Mwenyezi Mungu anawajalia na mnaweza kupata masomo. Basi inshallah tukutane katika masomo mengine. Shukrani sana ndugu zangu.